Mtazamaji wa Daily News Digital, niko katika eneo ambalo wafanyabiashara wadogo kutoka Burundi wanafanya biashara zao hasa za kijasiriamali. Kama unavyoona hapa nimependeza, nimevaa hii kofia, ni bidhaa kutoka Burundi. Lakini pia nimeshika picha ambayo inaonyesha mama na mtoto wakiwa katika majukumu yao ya kila siku, kwa maana ya wametoka kuchota maji. Nazungumza na mfanyabiashara mdogo kutoka Burundi, yeye atatueleza ni namna gani anafaidika na kufikisha biashara zake hapa Sabasaba na ni vipi anawahamasisha wengine ambao hawajashiriki maonyesho haya.
Asante.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Fatma, tueleze unaonaje maonyesho haya ambayo umeshiriki ikiwa ni mara yako ya tatu.
Maonesho nimeyapenda, ni mazuri, nimekutana na watu wengi tofauti tofauti, wamefurahia sana bidhaa zetu. Kwa hiyo nimeona kama vile hizi wiki mbili zimekuwa ni fupi. Yaani ningependa zaidi ingekuwa hata mwezi mzima, ningeenjoy zaidi. Nimefurahia sana. Bidhaa zetu ni nzuri, watu wanazipenda sana. Kwa kweli nimefurahi, tunafanya biashara vizuri sana na watu mbalimbali.
Sasa unawaambia nini wale ambao pengine umewaacha Burundi wao hawakushiriki maonyesho haya?
Nawashauri mwaka ujao waje na wenyewe waje waone watu kutoka sehemu mbalimbali, bidhaa mbalimbali, wakaribie na wenyewe.
Watu wameona bidhaa zako, je, wewe umeona bidhaa za wenzio?
Ndiyo, na mimi nimetembelea mabanda mbalimbali, nimeona vitu tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti.
Mtazamaji wa Daily News Digital, huyo ni dada Fatuma ambaye ana bidhaa nyingi hapa kutoka nchini Burundi. Utaendelea kuziona katika picha zetu, lakini pia tunahamia katika eneo lingine ambako pia kuna mfanyabiashara pia kutoka Burundi. Tumsikie naye anasemaje kuhusu maonyesho haya maarufu Sabasaba. Mtazamaji wa Daily News Digital, sasa tuko na Anastasia ambaye naye ametokea Burundi akija na bidhaa zake, pia bidhaa ndogo ndogo, akijua ni mjasiriamali. Nimeshika hiki kikapu hapa chenyewe hiki, anasema unaweza kuwekea mchele, mahindi, na kingine na urembo pia kinaweza kuwa urembo.
Urembo, urembo.
Tunazungumza naye hapa sasa na yeye atueleze ni vipi amefaidika na maonyesho haya ya Sabasaba ambayo yako na kauli mbiu Tanzania mahala salama pa uwekezaji na biashara.
Mimi cha kwanza hii nchi niliipenda sana. Watu wa huku ni watu tu wanapendana. Hata kazi ya biashara tuliona walikuja kutununulia, tumefurahi sana.
Labda tueleze bidhaa zako hasa ulizonazo hizo yani ni vipi wewe unaziona, je, zimependwa na hasa hicho ulichoshika kazi yake ni ipi hasa?
Tuliona sana vitu vyetu vya Burundi walivipenda sana. Kama hiki naona ni mkoba. Unaweza ukaweka vitu vyako, unaweza ukatia phone yako, unaweza ukatia pia pesa.
Na hiki
Hiki nacho kinafaa kazi ya urembo. Au unaweza ukaweka hemo vitu vyako vidogo vidogo. Kama vitu vya masikio, vya shingoni, wala vya mikono. Unaweza ukaweka kisha unafunika hivi.
sasa, wewe binafsi unawashauri nini wale ambao hawajashiriki maonyesho haya kutoka kule Burundi sasa?
Wenyewe washiriki na hii, mi nawashauri na yeo waingie, watufate si wenye tulishaanza hii kazi.
Je, umepata wateja?
Nimepata kabisa.
Kwa hiyo maonyesho haya ya Sabasaba yana faida kwenu.
Haya maonesho ya Sabasaba ametufaidikia sana.
Ni mara ngapi unashiriki?
Mie hii ni turu ya pili.
Mara ya pili. Sawa.
Turu ya kwanza nilienda Mwanza na hii nakuya huku. Lakini kwetu Burundi nakuwaga emo kila siku mara mingi.
Sasa ni vipi unawaambia Watanzania juu ya kushiriki maonyesho ambayo yapo kwenu kule Burundi?
Watanzania kabisa tunapenda na ebo Bafike kwetu na si cha kwanza, na si tutawapokea mzuri. Na biashara vyenu vyabo wakivileta na si tutanunua.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umewasikia wafanyabiashara wadogo hawa kutoka nchini Burundi wakieleza faida za wao kushiriki maonesho haya ya Sabasaba. Wamewaalika pia Watanzania waweze kushiriki katika maonesho yao ambao nao wamekuwa wakiyafanya, lengo kubwa ikiwa ni kuimarisha biashara baina ya nchi hizi mbili. Nikiripoti kutoka hapa Sabasaba katika maonesho ya 46, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.